Kama nilivyoweza kuahidi kuwa ndani ya maonyesho ya Sabasaba tutaweza kukutana na watu ambao wanafanya mambo tofauti tofauti, ambapo leo hii tumeweza kupata bahati ya kuweza kufika hawa wenzetu wanajiita Dahua. Dahua ni wataalamu wa mambo ya ulinzi kwa mfumo wa kidigitali, nikimaanisha kwa mfumo wa CCTV. Na hapa tunaye mmoja ya wahusika ama wafanyakazi wa hapa, ataweza kutueleza ni namna gani Dahua inavyoweza kufanya kazi zake na ni namna gani utofauti wa wao na watu wengine ni upi. Moja kwa moja nikutane na ndugu yangu ambaye nitapenda ajitambulishe jina lake na tuweze kumjua yeye ni nani hapa na kwa nini wameweza kuwasili katika maonyesho haya ya Sabasaba. Ndugu yangu, habari yako?
Salama, vipi hali bosi?
Salama bosi.
Safi kabisa.
Bwana, tungependa kujua kwanza jina lako alafu tujue nyinyi kama Dahua mmekuja kufanya nini hapa Sabasaba.
Karibu bwana.
Tunaona makamera kila aina makamera, ni makamera aina gani ya kazi gani?
Okay, sawa. Mimi kwa majina binafsi naitwa Isa Hezron, mimi ni mtaalamu wa cameras na security system kwa jumla. Sisi hapa niko kama Eurovision na tuko kwa partnership na Dahua. Yes, Eurovision ni kampuni ambayo imesajiliwa hapa Tanzania na ofisi zake ziko hapa Dar es Salaam, ambayo inajihusisha na usambazaji wa security systems ikiwepo cameras na vinginevyo, access control na kadhalika. Sasa tunapata na Dahua kwa sababu Dahua amekuja na teknolojia mpya ya cameras ambazo zinaweza kutambua watu, kamera ambazo zinaweza kutambua magari, kwa maana kwamba gari ikipita ikisoma ile plate number inatoa zile details za gari nzima. Lakini pia tuna kamera ambayo inatambua mtu, kwamba mtu akikatiza eneo fulani inaweza kujua kabisa bwana, ikachukua zile details za mtu na kutoa warning kwa muhusika kwamba bwana, kuna mtu ambaye kwa eneo lako anakatiza pale. Kwa hiyo mtu akipata notification, mwisho wa siku alarm inalia, basi hatua nyingine zinafuata. Yes. Lakini pia tuna vifaa vingine vya access control ambavyo unajua sasa hivi hauwezi kuruhusu mtu akagonga hodi tu akaenda kufungulia wakati humjui. Inatakiwa mfungulie mtu mlango yule ambaye unamfahamu. Kwa hiyo tuna kitu kinaitwa intercom communications, ni system ambazo unafunga nje ya geti na ndani ya geti, then mtu akigonga hodi unamuona, unaweza kuongea naye pale pale, then baadaye ndo ukamfungulia mlango. Kwa kifupi tuna mifumo mingi hapa ambayo tunaonyesha kwa wateja mbalimbali, na kamera hizo ni kwa ajili ya majumbani, maofisini, viwandani, na zipo za kila mtu anaweza kupata kamera hizo, kwa maana bei zetu na teknolojia mbalimbali zilizo zinapatikana hapa.
Sasa kuna kitu ambacho kimeweza kunishangaza, sijajua hichi kitu kipo miaka yote au la. Tunaona kama kamera hii hapa hii, ukiweza kusogea karibu inaweza inakupiga picha na inakutajia umri, na hii inatokana na nini? Labda ni teknolojia ya kisasa na mfumo mnao nyinyi tu peke yenu au ndo ama ikoje? Hebu tueleze kwa ufupi kuhusu jambo kama hili.
Hii kamera ni teknolojia mpya kabisa hapa Tanzania, na ni kamera ambayo ina teknolojia ambayo inaitwa tripwire. Tripwire ni teknolojia ambayo unavyoiset, una set kwamba kamera hii eneo hili labda mita 200 sitaki mtu asogee, na ikitokea mtu amesogea basi atapigwa picha, alafu nini kamera itatoa alarm. Ikishatoa alarm, maana yake hiyo alarm ni kwamba inamtaarifu mwenye eneo kwamba bwana, eneo lako kuna mtu ameingia na hatumtambui. Hatumtambui, kwa hiyo yeye achukue hatua kwamba je, amfukuze ama afanye nini baada ya hapo. Lakini pia kama mtu ni mtu anayefahamika, ile kamera haitopiga alarm. Kwa mfano unaweza ukawa na ukishakuwa na hii kamera una set mfumo, unasajili watu wako. Kwa hiyo kamera ikimuona mtu na ikimuona, mfano kama hapa imenitambua mimi ni Isa lakini staff, alarm haitolia. Kwa sababu mimi inanijua nipo kwenye database yake. Lakini mtu ambaye hayupo kwenye database, we haupo, ukisogea sasa itapiga alarm.
Kama mimi pale mfano,
Ikipiga alarm inaanza kurekodi tukio ambalo utakuwa unalifanya sasa hivi, kwamba huyu jamaa kama ataiba, kama anafanya nini mpaka atakapoondoka. Hiyo ndio teknolojia mpya ambayo tunayo, ndio sababu kubwa sisi Eurovision kuwa kushirikiana na Dahua tukaja na hii teknolojia hapa Tanzania. Ndio.
labda una lipi la kuiambia serikali kutokana na teknolojia hii ambayo kwa sasa inaonekana kama inakuwa? Labda wewe ikiwa kama mtendaji ama mfanyakazi wa Dahua, una lipi la kuiambia serikali juu ya teknolojia hii itumike vipi nchini kwetu, ama wataalamu hawa wanaotengeneza hivi vitu kwa ufupi tu?
Hii teknolojia serikali mimi naweza kuishauri kwamba itumie teknolojia ya hizi kamera, kwa sababu mfano unaona hii kamera, hii ni kamera ambayo ina teknolojia ya kusense plate number ya gari na ikajua details zote kuhusu gari. Kamera kama hii inaweza pia ikatumika kwenye mifumo kama hii ya LATRA parking, wakiweka wakaifunga sehemu, traffic light wakaitumia kwamba ikiona gari fulani ikiscan ile gari inatoa details zote za gari. Hii gari ni ya nani na nini, na kama inadaiwa na LATRA, inadaiwa na traffic na nini, baada hapo akachukua hatua. Au pia unaweza ukaseti kwamba gari fulani ziingie, let's say ofisi ya waziri fulani au ofisi ya mkuu wa mkoa, ukaandika ile allow list.
Ukaandika list ya magari ambayo yanaruhusiwa kuingia. Magari yasiyoruhusiwa kuingia, hii kamera ikiscan ikiona ni gari ambalo haliruhusiwi kuingia, gate halifunguki. Lakini kama ni gari ambayo inaruhusiwa kuingia, basi automatically gate linafunguka. Kwa hiyo serikali inaishauri iweze kutumia teknolojia ili iweze kurahisisha utendaji wa kazi na pia kuzuia uhalifu mbalimbali. Hii kamera apart kuwa na kudetect hayo magari, lakini pia inakusaidia kujua ni watu wangapi au magari mangapi yameingia sehemu gani. Mfano, chukulia sehemu kwenye shopping mall kama Mlimani City pale. Haina haja kumkagua kagua kila mtu na nini. Hii kamera ina scan kila kitu. Ukiweka pale ikina scan gari, inakupa details za gari na hiyo gari imebeba nini. Na kama ina kitu chochote hatari inakwambia kwenye mfumo kule. Kwa hiyo ni swala la kuwa na mtu control room tu anaangalia ile gari ina mashaka nayo, msifungulie basi. Hii gari haina shida, gate inafunguka anaingia. No, haina haja kuwa na walinzi 20 wakati kamera moja inaweza kufanya kazi ya watu 20. Yes.
Hapa Sabasaba labda mmekuja na ofa gani? Maana tunapojua Sabasaba ni sehemu ya maonyesho na ni sehemu ambayo nyinyi kama nyinyi mnatumia fursa zenu. Labda hapa nyinyi kama nyinyi katika maonyesho haya, katika hizi kamera ama mifumo yenu, ni kitu gani ambacho mmekuja nacho cha kuweza kuwafeva wananchi zaidi au wateja wenu?
Yes, hapa Sabasaba sisi kwa kuzingatia uhitaji na umuhimu wa kamera na ulinzi majumbani, maofisini na sehemu za biashara, tumekuja na ofa ya 20% punguzo. Hii ofa na inaanzia mfumo wa Msimu wa Sabasaba na inaenda mpaka mwezi wa 12 Disemba. Ina maana ni kwamba kama inatokea mtu amenunua kamera, system kamera ya milioni 1 kwa punguzo la 20%, maana yake atalipa 800,000. Na akilipa 800,000 anapata warranty ya miaka 2. Warranty ya vifaa pamoja na warranty ya ufundi. Na wakati huo anapata ile site survey, yani tunatembea eneo lake kabla tujamfungia ile kwa ajili ya kumshauri bure kabisa. Kwa hiyo ndio ofa ambayo tunashauri Watanzania wachangamkie, kwa sababu chini ya hapa watarudi kwenye gharama zile zile za manunuzi ya kamera. Na uzuri sisi pamoja na Dahua tuna kamera za kuanzia mpaka 30,000. Kwa hiyo naamini kabisa kwa makazi, kwa watu ambao wafunga kamera majumbani wanaweza kumudu. Mfano nikupe mfano mdogo, system ya kamera 4 unaweza kufunga kwa approximation kama 400,000, unapata system nzima ya kamera 4. Sasa kwa hiyo nawaita watu waje, lakini kwa kamera 4 na mfumo mzima, na bado kuna 20% off, maana yake unalipa kama 300,000 tu hapo.
Siku zote ukitaka kufanya biashara, siku zote lazima kuwe na kitu kinachoitwa mawasiliano. Labda nyinyi kama nyinyi mawasiliano yenu ili watu waweze kuwapata, wawapigie kupitia namba gani? Labda unaweza kuwatajia tukakupa nafasi ya kuweza kuitaja namba hiyo.
Okay, sisi kama watatuhitaji, kwanza kabisa tupatikane kwa ofisi zetu zipo hapa Dar es Salaam. Tuna ofisi Dar es Salaam Samora, Samora pale mtaa wa Samora tuna ofisi pale, lakini tuna ofisi pia Kariakoo, tuna branch 3 Kariakoo, tuna Uhuru na junction ya Uhuru na Nyamwezi tuna ofisi pale, lakini Msimbazi pia opposite na kituo cha Mwendokasi pia tuna ofisi pale. Lakini kwa social medias tuko Instagram kwa jina la Eurovision, Facebook pia kwa jina la Eurovision, na kama mtu atataka kutupata basi anaweza kutupigia kwa simu namba 0785 465 28 268.
Rudia tena.
Tunapatikana. Yaani kama mtu anataka kutupata anaweza kutupigia simu namba 0785 465 269. Muda wowote anaweza akatupigia na tukamshauri lolote ambalo atakuwa anataka kulijua.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa News Digital, kama tuliweza kusikia maelezo machache kutoka kwa hao wenzetu wa Dahua na Eurovision. Tumeweza kusikia mengi sana kutoka kwao, lakini kama walivyoweza kuzungumzia kwa mawasiliano yao, mnaweza mkawapigia kupitia simu hizo ambazo mnazoziona chini ya skrini, ambayo naweza nikawatajia tu 0785 alafu 46 52 64. Jina langu naitwa Ahmed Kombo. Basi niseme usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Africa News Digital.